Mwanza.
Serikali imetenga shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kuwalipa wakulima waliouza mazao yao kwa wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula NFRA kwenye mikoa mbalimbali nchini. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema fedha hizo zitalipwa kwa wakulima katika awamu mbili za shilingi bilioni 15 ili kumaliza malalamiko yanayotokana na kuchelewa kwa malipo hayo. Kutoka Mbeya, Mkombe Zana ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Ni mapokezi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda akiwasili wilayani Mbarali kuanza ziara ya wiki moja mkoani Mbeya, ambapo amepata fursa ya kufungua maabara za sayansi katika shule ya sekondari ya Igomelo na kusomewa taarifa ya kazi ya wilaya hiyo.
Halmashauri ya wilaya inajizatiti kuanzisha mpango wa kudhibiti uhamiaji holela wa mifugo kwa kufanya utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo.
Katika mkutano wa hadhara, Waziri Mkuu anabainisha kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 60 kwa ajili ya kuwalipa wakulima waliouza mazao yao kwa wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula NFRA.
Tumetenga tena bilioni 15, tumeshazitoa, ziko tayari kwa wakala wa hifadhi ya chakula, na wale ambao mnatudaidai basi muombe halmashauri wa cheki pale kwa ofisi zetu za wakala, ili wale ambao bado basi fedha hizo zilipwe.
Kuhusu mgogoro wa mpaka unaotenganisha hifadhi ya bonde la Ihefu na makazi ya watu wilayani Mbarali, Waziri Mkuu amesema serikali itapitia upya sheria ndogo inayohusu mpaka huo ili kuondoa kasoro zilizopo.
Tunataka zile sheria ndogo ambazo ndio ziliweka ule mpaka, tuje tukae pamoja, tutafsiri ule mpaka sasa kwenye ardhi, ili kusiwe na upishano tena kwamba vijiji gani viko upande gani, viki upande gani. Kwa hiyo tumeshawaambia watu wa maliasili tutashirikiana vile vile na watu wa ardhi, tutashirikiana na ofisi yangu. Tunaamini kabisa ndani ya kipindi kifupi kijacho tutakuja kutengeneza ule mpaka na tuweke alama.
Katika kukabiliana na uhaba wa walimu wa sayansi, Pinda amesema serikali imeongeza ajira za walimu hao.
Na mtaona hata katika mgao wa safari hii tuna idadi kubwa zaidi kidogo ya walimu wa sayansi kuliko tuliowatoa mwaka jana. Mwaka huu tutakuwa na walimu 36,000 na zaidi kidogo, lakini ndani yake wako wa shule za msingi, shule za sekondari na sehemu nyingine tumeweka hata vyuo vya elimu.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi msome masomo ya sayansi ili muweze kuwa wamama wazuri wa kisayansi.
Hii ni ziara ya kwanza kwa Waziri Mkuu Pinda mkoani Mbeya kwa mwaka huu wa 2015. Kombe Zanda, Star TV, Mbeya.